So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So yule mzae wa Albert Ojwang
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Thank you. Gi jakom be nogone simu.
Naam.
Kaka jakom nogone simu.
Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi, na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani, na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea.
Finally ameingia box ya Ruto. Unaona? So Ruto amemjenga 2 million nini nini, yeye alisema hapo hivyo. Ameongea na Ruto akamjenga 2 million, akamwambia pole nini nini. So kulingana na venye mzee anabonga tena nikaa kusaidia government. Unaona, Kenyans wako busy wanapigania justice, yeye ni kama ameongeleshwa na akaingia side ya government. Okay, mimi tuseme nini, death, hakuna amount yenye mnaweza nipea nitosheke na death ya mtoi wangu, sasa niache justice iende hivyo. Juu kumbuka ameambiwa ati the process of justice shall continue. Unaona, ingekuwa ati ameongeleshwa bila kupewa hiyo do akakubali, hiyo ninge accept, lakini hii yenye 2 million imechezeshwa, akaongeleshwa, akakubali. Hii 2 million ni nini? Tunaweza itaje hii 2 million? Ni compensation ama ni hongo ama ni pole? Ni nini hii 2 million? Unaona, kama ni 2 million, mbona si 4 million? Mbona si 1 million? Mbona si 100,000? Unajua maswali ni mingi. Unaona, so Kenyans wana feel wamekuwa betrayed. Kenyans feel betrayed na huyu mzae kwa sababu they are in the streets fighting for the justice. Unaona, kumbuke ule DIG ilibidi ya step aside kwa sababu ya pressure. Hii inaonyesha hizo vitu Kenyans wanafanya zina, the message is getting home. Unaona, so under that pressure ilibidi ya step aside. Siko sure kama ameresign. Ku step aside na kuresign ni vitu mbili tofauti. Unaona, but inaonyesha the pressure is getting worse. So sijui according to your view, Umzee kusema hiyo mambo ishe hivyo, kushukuru rais. Unaona, if ule DIG ndo aliorder the killing of Albert, unaona, DIG na rais ni mtu wa karibu karibu. So hii pesa unasikia DIG ndo the richest cop, unaona, juu ya pesa za hongo zote. So hii pesa ni kama matusi, hii 2 million, because yeye donate 20 million kwa church, unaona, 20 kwa church. So ukipewa 2 million for the death of Albert, hiyo ni kama tusi. Hata basi ungetaja sijui amount nimepewa nini, ungesema tu basi nimewasamea, story ishe, Albert azikwe, asahauliwe. Lakini Kenyans now wamefeel very very betrayed. Unaona, fighting for the justice kwa sababu Justice, tukitumia ile mkono wa sheria, ile justice haitapatikana. Unaona, justice inafaa ipatikane, si mtu kuresign, ni mtu kufungwa, kuenda jela. Unaona, hiyo ndo justice. But hizi mambo za mtu kuresign, okay, mbona ameresign? If si yeye, mbona ameresign? Unaona hizi shit, oh, mtu ana resign, mtu anafanya nini, mtu anafanya nini, inafaa mtu aende jela. Hadi kuomba msamaha kwa kifo. Na bado tukiprotest leo, bado mtakuja mtupige risasi. So hiyo ni msamaha gani? Ndo sasa nimeanza kuona difference ya Gen Z na hizi generation zingine. Unaona, I'm pretty sure that kumanipulate hizi generation zingine ni rahisi than kumanipulate